Wakati huo huo, uchimbaji migodi ni shughuli ambayo inaenziwa sana na baadhi ya Wakenya kwa lengo la kutafuta madini ya kila aina na kuyauza ili kuboresha kipato chao cha kila siku. Katika kijiji cha Bumutiru, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, hiyo inafanywa na wenyeji kwa zaidi ya mwaka mmoja bila ufahamu wa hatari ya uharibifu wa mazingira eneo kudolea macho wakazi kutokana na biashara hiyo ya uchimbaji madini. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa alifunga safari hadi kijijini humo kutathmini hali na namna biashara hiyo inavyoendeshwa na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kijijini Bumutiru, eneo bunge la Butula, kaunti ni ya Busia. Wachimba migodi wako katika shughuli zao za kila siku. Hapa ndipo wanapojipa riziki. Ifikapo macheo, wenyeji kijijini humu, wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume, wote hukongamana hapa kwa shughuli hii nzito ya uchimbaji migodi kutafuta madini. Wenyeji wanasema kwamba ujio wa uchimbaji migodi kijijini humu umeleta mtazamo mpya kwa wenyeji, hasa vijana. Sasa ni wachimbaji mashuhuri wa dhahabu.
Hii kitu ilianza kama mchezo, saa hii ni kama tunaona ni kama soko, ni kama ni town, watu wanapata faida kwa njia tofauti tofauti.
Hii kijiji ndio imekuwa na dhahabu, lakini wenyeji hawakuwa wanajua kenye kinaendelea. Na shida yenye ilikuwa kwa hii kijiji sana, watu wengi sana walikuwa wanatumia pombe kama kitu ya kujisaidia kimaisha.
Inadaiwa zaidi ya watu 20,000 wanategemea uchimbaji migodi kijijini humu. Wapo baadhi ambao ni raia wa nchi jirani ya Uganda.
Na uhaba wa kibarua ndio unaona tayari watu wengi, unaona kina mama na vijana makamu wamejitolea kuingia hapo. Unajua wameingia hapo kwa sababu ya nini? Kwa sababu kutafuta riski. Badala ya kuwa mtu aende apige mtu ngeta ndiye amnyang'anye ile kitu ambayo yuko nayo, afadhali aje hapa ng'ang'ane apate ile kitu ambayo anaweza fanya nini, anaweza jistiri katika nafsi yake.
Tangu tuingie hapa mahali, naona tayari sehemu tofauti sana za kununua pombe zimepunguka, juu watu wanatoka kwa hiyo pombe wakikuja kwa hii kazi, waajiriwe kazi.
Ikikuja sisi hatukuwa najua maana ya mining. Wale watu walikuja wa kwanza walitoka sehemu za Bondo, Migori. Sasa sisi wenyewe hatukujua, walikuwa wanachukua ile mazuri wakienda nayo.
Wasemavyo hakuna kizuri kisichokuwa na dosari. Tayari watu wawili wamepoteza maisha yao kwa kufunikwa na mchanga unaotoka migodini humu. Tukio hilo lilisalia siri miongoni mwa wafanyikazi hapa ili kuzuia kufungiwa biashara yao.
Hata ilishtukia kama sisi wakaaji mti tulishtuka sana, kwa sababu hatukuwa tunajua vitu kama hii inaweza kuwa.
Wengine wanachimba, wale wanajua hii mawe, anaona pale kuna risk na anafata ile mawe, pengine kuna udongo juu nzito na amechimba futi 2, 3, 4, 5.
Kwa usalama kwa mashimo ni kujitolea tu, wenye wanafunikwa tunafunikwa, wanatolewa, wanaenda kusikwa.
Wengine wanakufia ndani. Hata vile tulikuja hapa Mwimtuli, mtu yetu kutoka Asembo aliumia akaaga.
Baadhi ya wenyeji wamelazimika kutafuta makazi mbadala ili kupeana nafasi ya uchimbaji wa dhahabu. Yapo majumba yaliyosalia mahame baada ya wenyewe kuhama. Joseph Musundi ni mkazi hapa, anawaza na kuwazua. Mawazo yanampa muda mgumu baada ya wachimba migodi kulivamia boma lake bila ufahamu wake.
Na wakati nilikuwa nasema wasichimbe, na wanaanza kuchimba. Kifua, walikuwa wanatumia kifua kwanza. Ndugu yangu alikuwa anatumia dikteta ile, kwa sababu yeye amefanya kwa serikali. Kukuja hapa saa hii wamepitia mpaka chini ya nyumba yangu, hata sijui nyumba itangua hata pamoja ya mama. Mimi sielewi nini naendelea kwa maisha yangu hapa.
Na kuna mwingine yule ametumia pesa yake mbaya, amebaki pale pale. Na ungeweza na kumwambia wewe vile uko hapa peke yake ama hapa ni pako ni padogo, usichimbe, anaona ni kama unamnyima haki yake.
Juu sisi tujakuja hapa na shamba, huwa kuna pesa yenye huwa tunapea ya kuanzisha shimo, na tukishaanza shimo, kwa hiyo mchanga yenye tumetoa kuna kuanga na percentage ya landlord.
Mzee huyu kwa jina Alfred Omondi alipata ajali kwa kutumbukia ndani ya chimbo lenye kina cha zaidi ya futi 30 na kupata majeraha ya uti wa mgongo.
Nilifunjika kiuno, sehemu zinaendelea kwa mgongo, nikaumia samabeka mgongo. Ndio Hatari zaidi kwa mwili yangu hii.
Hatari iko kwa sababu hiyo mashimo isipofunikwa, mang'ombe za watu zinaweza anguka pale ndani, na tena hata pia sisi kitu ikifanyika hapa inaweza kuwa riski sana.
Kama ingekuwa ni sawa, pia tungeomba serikali pia ijaribu kutuletea zile vifaa ambavyo tunaweza tumia kwa kuchimba hii madini.
Mashamba eneo hili yalivurugwa kiasi kwamba hayatastahimili kilimo, huku nalo baa la njaa likiwakodolea macho wakazi.
Shughuli ya kilimo kulingana na vile ambavyo historia wale ma-British wakati walichimba ilikuja ikazibwa. Na sasa kwa sasa inabidi sasa wale wakazi wa hapa hawana mambo ya kilimo. Kwa sababu kila mahali kuna mashimo, kila mahali kuna ninio na haiwezi kazibwa.
Mazingira haijakuwa sawa kwa sababu wakati wanachimba hapa shimo, wanachimba pale, wanachimba mahali pengine, na pengine mtu akitembea juu shimo iko hapo, inakuwa hali ya hatari.
Machimbo haya yaliyowachwa wazi baada ya shughuli hii ni hatari kwa wakazi. Yametajwa kuchangia katika ongezeko la magonjwa, kwani maji yanayojazana humu ni maji taka.
Tunataka hii mining iendelee mbele, tusifungiwe na serikali.
Hii mining imesaidia sana kuandika vijana kazi. Vijana wengi hawakuwa na kazi, lakini kijana akija hapa at the end of the day ana benefit kidogo. So imeinua wamama, imeinua wababa na hata vijana pia wako kiwango kingine.
Kiafya kulingana na vile ambavyo tayari wanachimba, na hii ni kitu ambayo ni chemical, ambayo inatumia chemical madini hiyo. Kwa usawa tungepata tayari watu kama madaktari within the circumstance. At least mtu akitoka pale apate kupimwa, wajue afya yake iko vipi, wajue yeye mwenyewe tayari yuko vipi, ndio sasa iwe iko sawa.
Uwepo wa matimbo haya huenda ikawa ni maficho ya wahalifu ambao wako na nia ya kutekeleza wizi eneo hili na kuwaletea wakazi hasara, huku wenyeji eneo hili wakiitaka serikali kuingilia kati na kusitisha shughuli ya uchimbaji migodi ambayo inaendesha kinyume cha kisheria. Geoffrey Nyongesa, NTV, kutoka eneo la Bumtiru, kaunti ya Busia.